Somo la uraia yaani civics limebadilishwa na sasa hivi linaitwa historia ya Tanzania na maadili, na mimi ndio mwalimu pekee ambaye nalifundisha hilo somo kwa kidato cha kwanza.
Ni sababu gani zimefanya mpaka hivi sasa somo la civics limeondoshwa na likawekwa historia ya Tanzania na maadili?
Wimbi kubwa la vijana ambao walikuwa wanajihusisha na wizi, ubakaji, uvutaji wa madawa kulevya.
Una faida kiasi gani na pia una hasara kiasi gani?
Kwa hivyo unapokatisha ndoto za mtoto, haujakatisha ndoto za mtoto wako, umekatisha ndoto za mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Habari, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa FGA TV? Karibu tena katika kipindi chetu The Mirror. Upo na mtangazaji wako Hadija Kasongo. Na leo katika kipindi chetu The Mirror tutaongelea background ya mtu, tutaongelea challenge alizozipitia na pia faida alizozipata mpaka alipofikia. Endelea kuwa nasi tupate mapumziko mafupi. Na leo tuko na mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwa majina yake matatu na pia atatuelezea kiundani alipofikia, mwanzo wake ulikuwaje na mpaka sasa yupo katika harakati gani na anaelekea kufikia wapi. Karibu. Habari?
Salama, habari.
Nzuri. Ningependa ujitambulishe kwa majina yako matatu tafadhali.
Naitwa Mr. Shaibu Jumanne Mjili. Ni mwalimu wa masomo ya sayansi ya jamii katika shule ya sekondari ya Fountain Gate Dodoma. Kiukweli nimepitia changamoto nyingi mpaka kufika hapa. Tukianzia na nilipoanza kusoma shule ya msingi. Nilipitia changamoto sana katika elimu yangu ya shule ya msingi kwa sababu mzazi wangu ambaye alikuwa ni tegemezi, mama yangu mzazi, alifariki nikiwa mdogo, nikiwa darasa la tatu. Kwa hivyo ilinifanya nikasoma kwa tabu sana, lakini namshukuru Mungu, kaka zangu, dada zangu walinilea vizuri, nikasoma, nikamaliza darasa la saba, nikafaulu kwenda kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza, baada ya kidato cha kwanza nikasoma, nikafaulu kwenda kidato cha tano na cha sita. Mungu akanisaidia, nikasoma mpaka chuo kikuu ambacho ni chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza, nikasoma degree yangu ya ualimu, nikamaliza mwaka 2016. Baada ya hapo sikufanikiwa kupata ajira serikalini, nikakaa takribani miaka 4 niko mtaani sina ajira yoyote, lakini baadaye nikaja nikaomba ajira kwenye kampuni ambayo inaitwa Afri EA Limited, iko Dar es Salaam. Ni kampuni ambayo inadili na hizi agrochemical tunaita, madawa haya ya kuua magugu, mbolea. Nilifanya pale kwa takriban miaka 2, lakini baadaye nikasema nirudi kwenye taaluma yangu ya ualimu. Nikaenda nikafundisha shule inaitwa Greenlight High School, iko Madale jijini Dar es Salaam. Nikawa nafundisha masomo ya Kiswahili, civics pamoja na jiografia, kwa sababu ndio jumla ya masomo ya sayansi ya jamii. Na baadaye pia nikaja nikajiunga na familia ya Fountain Gate Dodoma, ambapo ndo nipo mpaka sasa hivi. Na kwa sasa hivi kwa kidato cha kwanza somo la uraia yaani civics limebadilishwa na sasa hivi linaitwa historia ya Tanzania na maadili, na mimi ndio mwalimu pekee ambaye nalifundisha hilo somo kwa kidato cha kwanza. Kwa kweli ni somo zuri na ni wasifu Taasisi ya Elimu Tanzania pamoja na Wizara ya Elimu kwa ujumla pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla kwa kukaa na kufikiria na kutafakari na kuleta somo hili ambalo hivi sasa litafundishwa kwa lugha ya Kiswahili, kitu ambacho kitawafanya wanafunzi wetu waweze kuelewa zaidi, kwa sababu kama tunavyojua Kiswahili ndiyo lugha ambayo tunajivunia, ndio lugha yetu mama ambayo tunaizungumza toka enzi na enzi, toka akiwepo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo somo hili wanafunzi wanalielewa vizuri na ni somo ambalo linatuasa sisi kama Watanzania kuwa na maadili na kuthamini urithi wetu tulioachiwa. Na urithi tunaouzungumzia hapa ni kama vile urithi wa vitu mbalimbali kama mbuga za wanyama tunatakiwa kuzithamini. Tunatakiwa kuthamini mambo mbalimbali ambayo tumeachiwa na mababu zetu, kwa sababu tusipothamini basi watoto wetu na wajukuu zetu basi watashindwa kufaidi hivi vitu ambavyo tumeachiwa. Pia somo hili litatuwezesha sisi au watoto wetu kuwa na maadili mema, kwa sababu linasisitiza maadili mema, kuachana na masuala ya wizi, uvuta bangi, matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo mwanafunzi akisoma somo hili basi litamwezesha yeye kuwa na maadili mema, na tunaamini kwa kupitia somo hili basi tutapata kizazi kizuri na chenye mafanikio na kizazi ambacho ni kitakuwa cha uzalishaji. Na kwa ujumla pia ni shukuru Taasisi ya Elimu, Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla kwa kuleta mtaala mpya, kwa sababu ni mtaala ambao unaeleweka, ambao utamwezesha mwanafunzi kuweza kupata alama za juu zaidi ukilinganisha na mtaala uliopita. Kwa hivyo sisi kama walimu tumeupitia mtaala huu vizuri, tumeona ni mtaala mzuri na tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya juhudi kubwa za kuleta mtaala huu katika sekta yetu ya elimu, kitu ambacho kitafanya elimu yetu kuwa bora na kupata vijana ambao ni vijana wazuri wa taifa la kesho. Asante.
Na pia unasema kwamba hivi sasa utawala umebadilishwa, na ukiangalia kama hilo somo la civics kwa sasa linaitwa Historia ya Tanzania na Maadili. Ni sababu gani zimefanya mpaka hivi sasa somo la civics limeondoshwa na likawekwa Historia ya Tanzania na Maadili?
Nadhani sababu kubwa ni kuwa vijana wengi walikuwa wanapotea katika swala zima la maadili. Kwa hivyo serikali kwa ujumla pamoja na taasisi ya elimu na Wizara ya Elimu kwa ujumla ikaona ni vyema kuleta somo ambalo litawafanya wanafunzi kuwa katika maadili mema na maadili yaliyo sahihi, kuwa na heshima na busara. Kwa hivyo nadhani ni kwa sababu kulikuwa na wimbi kubwa la vijana ambao walikuwa wanajihusisha na wizi, ubakaji, uvutaji wa madawa kulevya, uvutaji wa bangi. Ndio maana serikali ikaamua kuleta mtaala mpya na kuondoa somo la uraia ambayo ni civics na kuleta somo linaloitwa historia ya Tanzania na maadili.
Na pia taasisi ya elimu kwa sasa imeleta utawala mpya. Je, huo utawala mpya umeanza huu 2025 ama umeanza tangu 2024?
Kwa ujumla mtaala mpya huu utekelezaji wake umeanza mwaka huu 2025 kwa kidato cha kwanza, lakini kwa kidato cha pili mpaka kidato cha sita na kuendelea tutaendelea na mtaala wa zamani, lakini kidato cha kwanza wanapofika kidato cha pili wataendelea na mtaala huu mpya. Wakifika kidato cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita basi wataendelea na mtaala huu mpya, na baadaye mtaala wa zamani utakuwa hautumiki tena, badala yake utakuwa unatumika mtaala huu mpya.
Kama taasisi ya Fountain Gate, mmeuonaje huu utawala mpya nyinyi kama nyinyi walimu? Je, una faida kiasi gani na pia una hasara kiasi gani?
Kwa ujumla kusema ukweli, kwa sisi familia ya Fountain Gate au taasisi ya Fountain Gate Academy Dodoma, kiukweli hatujaona kama mtaala huu una madhara yoyote. Badala yake tumeona kuwa una faida kubwa kwa sababu umeboreshwa. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa havipo kwenye mtaala wa zamani, lakini mtaala mpya vitu hivyo vimewekwa. Kwa hivyo tunaona ni mtaala ambao ni bora na utafanya vijana wetu kuwa katika hali nzuri na kuwa katika kupata elimu iliyo bora.
Mr. Shaibu, kabla hatujafikia tamati, ningependa utoe ushauri. Unajua kuna wazazi wengine wanakuwa wanakatisha ndoto za masomo za watoto wao. Je, wewe kama mzazi unawashauri nini Wazazi wenzio ambao wana ile tabia ya kusema kwamba hauwezi kusoma, wewe kaa nyumbani. Sasa hivi kuna watoto wanakuwa wanazagazaga huko mitaani, wanauza sijui vitumbua, karanga, yaani wanazunguka zunguka. Wewe kama mzazi unawashauri nini wazazi wenzio ambao wana hizo tabia za kuwafanya watoto wao kwa staili hiyo?
Kwanza niongee kama mzazi, pia niongee kama mwalimu wa historia ya Tanzania na maadili. Nipende tu kuwaasa wazazi ambao wanakatisha ndoto za watoto wao, na wafahamu kuwa sheria ya nchi ya Tanzania inasema kuwa unapozaa mtoto katika nchi ya Tanzania, basi huyo mtoto sio wako, ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo unapokatisha ndoto za mtoto, haujakatisha ndoto za mtoto wako, umekatisha ndoto za mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kwa mzazi yoyote ambaye atafanya hivyo, basi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukua hatua kwa mzazi atakayefanya jambo kama hilo. Kwa hivyo nawashauri wazazi wote kwamba tuwape watoto haki yao, kwa sababu haki ya elimu ni haki ya msingi ya mtoto. Katika haki ambazo ni za msingi, basi haki ya elimu ni haki ya msingi sana kwa mtoto. Kwa hivyo wazazi ambao wana tabia za kuwanyima watoto haki ya elimu, na kuna wale wazazi ambao wana watoto walemavu, nipende pia kuwaasa. Kuna wale wazazi ambao wanapenda ndio watoto wao wasome, lakini kwa kuwa tu wana hali ya ulemavu wanakuwa wanawaficha ndani kwa kuhofia aibu kwa jamii. Niwaambie tu kuwa ulemavu ni kitu cha kawaida katika jamii, na tunashukuru Mungu sasa hivi Watanzania wengi tunauelewa wa kuwa masuala ya ulemavu. Kwa hivyo tusiwafiche watoto ndani, tuwapeleke watoto wasome, tuwape haki yao ya msingi.
Mr. Shaibu, kabla hatujamalizia, ningependa kukuuliza, je, wewe kama wewe umeionaje taasisi ya Fountain au umeionaje familia ya Fountain Gate wewe kama wewe?
Asante, na ni moja kati ya swali ambalo nilikuwa nalitegemea sana. Kwa kweli taasisi ya Fountain Gate Dodoma ni taasisi kubwa, na nilikuwa nikisikia sana kipindi ambapo nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine, na nikavutiwa sana kujiunga na taasisi hii. Kwa kweli toka nimejiunga na taasisi hii, nimeona ni taasisi ambayo kwa kweli kwa Dodoma naweza nikasema ni taasisi namba moja ambayo inaweza ikamjenga mtoto kitaaluma, kimichezo na kuendeleza vipaji mbalimbali, kwa sababu taasisi ya Fountain Gate Academy Dodoma ni taasisi ambayo inaendesha program mbalimbali, na ikiwemo mpira wa miguu, ikiwemo mpira wa kikapu, mpira wa mikono. Kuna program nyingi sana ambazo kuna masuala ya kuimba, kuna masuala ya ngoma za asili. Kwa hiyo kama mzazi anaona mtoto wake ana kipaji na kipaji chake anataka kiendelezwe, basi nipende tu kumshauri amlete Fountain Gate Dodoma, kwa sababu ni taasisi ambayo mpaka sasa hivi tumeshuhudia. Nilikuwa nikiona kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, kuna wachezaji wanaenda timu kubwa, wengine wanaenda ligi ya Kenya, wengine wanaenda timu kubwa hapa Tanzania, na ukiangalia wametokea wapi? Wametokea kwenye Academy ya Fountain Gate. Na hii yote ni kwa sababu ya juhudi ambazo zinafanywa na taasisi hii ya Fountain Gate, ikiwepo viongozi wao ni viongozi ambao wako wamenyooka, yani kwa Kiingereza tunasema wako very strict, wana sheria kali. Endapo mtu akipindisha sheria zao, basi wanaweza wakamchukulia hatua kali. Ndio maana taasisi hii inafanya vizuri sana katika masuala ya michezo. Kwa hivyo kama mzazi au mlezi una mtoto wako ana kipaji cha kuimba, ana kipaji cha mpira, ana kipaji cha netball, football, ana kipaji cha volleyball, kuna michezo yote Fountain Gate. Kama mtoto wako anapenda kucheza ngoma za asili, mlete Fountain Gate Academy Dodoma, kipaji chake kitaendelezwa na baadaye kinaweza kuwa na faida kwake kwa ujumla.
Shukran sana Mr. Shaibu. Kama mlivyoona tulikuwa na Mr. Shaibu ambaye sasa hivi ni familia ya Fountain Gate. Kama unataka mwanao awe na elimu nzuri na elimu bora, basi mlete Fountain Gate Secondary School, the pillars of Fountain Gate of knowledge, wisdom and talent. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija. Tutakutana wakati mwingine. Kwa heri.